Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya bwana, mpaka this time tunapoongea ni kwamba hali ya dunia haiko salama ama sio shwari kabisa, especially kuhusiana na vita hii inatokea kati ya Urusi na Ukraine. Umeona kiasi kwamba hii vita imeweza kutanuka na kuwa ni vita sasa inaelekea ni vita ya kimataifa. Umeona, pengine inaweza ikaja kubadilika na kuwa ni vita kuu ya dunia, kwa sababu kwa hali halisi inavyoonekana kiukweli inatisha, kwa sababu hii vita imeendelea kwa muda mrefu kati ya Urusi ama Russia na Ukraine. By the way, Urusi amekuwa akiipiga sana Ukraine, lakini Ukraine wamekuwa akipata msaada mingi sana kutoka mataifa ya Ulaya. Umeona? Yani tunamaanisha Ulaya na Marekani. Sasa bwana, manake Russia ikumbuke hapa juzi kati ameweza kusamehe madeni yote yale yaliyokuwa na wadai Afrika. Ile ilikuwa ni katika namna fulani ya kutengeneza ushirikiano fulani hivi. Ikumbuke katika vita vingi vya dunia ama vita kuu vya dunia vilivyopita ni kwamba kila nchi ilikuwa na mataifa yake. Mfano kama Marekani alikuwa na makoloni yake, manake Ufaransa alikuwa na makoloni yake. Kwa hiyo ilipokuwa ikitokea vita vya ama ilipotokea wakati wa vita, manake kila nchi na makoloni yake walikuwa wakiingia katika vita kupambana na nchi nyingine. Mfano kama Ufaransa alikuwa anachukua makoloni yake kuweza kupambana na nchi nyingine. Sasa this time bwana, inaonekana kama hali inataka kujirudia hivi. Na hapa tunapoongea ni kwamba kuna issue ambayo tayari imeshaanza kufanyika pale South Africa. Ni kwamba Russia bwana na South Africa na China wameanza kufanya mazoezi ya pamoja. Umeona, Russia, China na South Africa. Mazoezi haya yanafanyika pale South Africa. Umeona, ni mazoezi ya kwenye maji, mazoezi ya kwenye maji baharini. Wameanza kufanya mazoezi ya kijeshi kwa ajili ya kujiimarisha, kujiweka sawa kwa ajili ya vita vyovyote vile vitakavyoweza kutokea. Aha, vitakavyoweza kutokea, vitakavyokuwa vinajaribu kupambana, ama nchi yote itakayojaribu kupambana direct na Russia, manake China yuko tayari kuingia vitani na South Africa naye pia manake yuko tayari kuingia vitani kwa ajili ya kuipambania ya China, kwa ajili ya kuipambania Russia, kwa ajili ya kuipambania nchi yoyote itakayojaribu kupambana na manake na nchi ya Russia. So hii inamaanisha hali mbaya sana kwa sababu manake kama hawa wameanza kuungana, manake kuna mataifa mengi ya Afrika yanaweza yakajiunga na Russia katika vita hii, alafu inamaanisha kwamba na kuna mataifa mengine ya Afrika yanaweza yakajiunga na Ulaya na Ulaya zitajiunga na Marekani kwa ajili ya kupambana na Russia. So hii vita inaonekana kuwa mbaya zaidi kwa sababu katika enzi hizo masuala ya nuclear yalikuwa ni bado. Sasa this time manake kuna masuala ya kinuclear ambayo yanaitawala dunia. So ni hali mbaya sana kwa sababu inasemekana hii vita inaweza kusababisha Russia kuweza kurusha mabomu ya nuclear kwa sababu ya kuangalia mazingira hali halisi, kwa sababu ukiangalia mazingira hali halisi ni kwamba Ulaya ni kubwa na wana mataifa mengi na wana uwezo wote tofauti na Afrika. So maana yake wakiamua kujikusanya kuweza kupambana na Russia, Russia inaweza kawa ni shughuli kuwa na kitu ambacho anaweza kajihami nacho ni kutumia mabomu ya nuclear. So hali ni tete, hali ni mbaya, ndio hali inavyoelekea na inavyoendelea katika ya dunia sasa hivi. So na matabiri ama utabiri mbalimbali umeshatoka ama walishawahi watu kuzungumza kuhusiana na masuala ya vita hii, especially kuna baadhi walishazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na kurushwa kwa mabomu ya nyuklia mwaka huu pale barani Ulaya, na pia kuna watu washazungumzia kuhusiana na kifo cha Putin, cha rais wa Russia. So hatujajua kitu gani kitaendelea, lakini hali halisi iko hivyo.